Mtazamaji, iwapo hakutatokezea pingamizi yoyote kwenye siku 14, Rais mteule Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto watakuwa wanaapishwa rasmi kuliongoza taifa hili. Mengi yamesemwa, mengi yamechambuliwa. Kuna nafasi ya wahusika wakuu ambao ni wafuasi kutumika katika maeneo mbalimbali, na ndio maana tunaendeleza Kivumbi awamu ya Kiswahili, awamu ya saa 12 hadi saa 1, tujadili haswa jukumu la hawa wafuasi ni lipi katika mchakato mzima wa kusukuma viongozi wao baada ya kuwapigia kura kufika katika azma zao za kuongoza taifa hili la Kenya. Karibu, jina langu ni Lofty Matambo. Tumekuandalia mengi mbali na mahojiano, kuna taarifa za hapa na pale, lakini kwanza hebu tupate vidokezo. Majeruhi kutoka maeneo ya Homa Bay, Kisumu, Mombasa, Meru, Nandi na Tana River baada ya uchaguzi mkuu. Red Cross yatoa ripoti.
And they are armed. Our officers are armed. They know when they are justified to use the fire.
Chenu kimotoni. Kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Japheth Koome avionya vikundi vya wahalifu wanaojikusanya kufanya maovu baada ya uchaguzi mkuu.
We urge all who are aggrieved by the election outcomes to follow the laid down process and procedures in seeking redress.
Na wadau katika sekta ya biashara waomba utulivu uwepo nchini kwa mazingira bora ya biashara, wakati huu Wakenya wanapoendelea kuyazungumzia matokeo ya urais. Naam, karibu tena mtazamaji, na tunakuhusisha katika mitandao ya kijamii. Kwenye Twitter sema nasi, twakuuliza, je, unakubaliana na vitengo vya usalama nchini vinavyosema kwamba hakuna nguvu kupita kiasi zilizotumika? Je, mtazamaji, unakubaliana na vitengo vya usalama nchini vinavyodai kwamba hakuna nguvu kupita kiasi zilizotumika kwa waandamanaji baada ya uchaguzi? Sema nasi kwenye Twitter @KTN News, @Lofty Matambo, hashtag ni Kivumbi 2017, @KTN News, @Lofty Matambo, hashtag ni Kivumbi 2017. Na mtazamaji, kwa kuanza taarifa zetu moja kwa moja hadi jijini Kisumu ambapo viongozi mbalimbali wa kidini wamekutana kutoa taarifa zao kwa wananchi wa Kenya. Tusikize.
24 Kenyans have lost their lives. Our visit to the hospitals, Aga Khan and Jaramogi Oginga Odinga referral, confirm that indeed the police are using live bullets on Kenyans. A new phenomenon arising is that of missing persons. And we therefore demand that the Inspector General of Police to address this issue. The Constitution of Kenya provides for rights and freedoms, including the right to life, and therefore nobody has a right to deprive anyone of life intentionally. As we have witnessed where people have been arbitrarily and summarily killed in Kisumu, Siaya, and other parts of the country. Articles 36 and 37 of the Constitution gives Kenyans freedom of association, assembly, picketing, and petition. We are saddened that these constitutional freedoms have been suppressed. We therefore remind the security Agencies, and more so the Inspector General of Police, that the people of Kisumu are Kenyans and must be protected as provided for in the Constitution. They have inherent human dignity like any other person which cannot be deprived. In conclusion, we continue to urge Kenyans to remain united despite the various challenges that we are experiencing. The government has an uphill task to take upon itself to reconcile and promote national healing and cohesion. Finally, we appeal to all Kenyans for support to the families who have been bereaved, injured, and those that need medical attention as well as humanitarian assistance. God bless Kenya.
Thank you very much.
Mtazamaji, ni moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisumu ambapo viongozi wa dini wametoa kauli zao kali kweli, haswa kwa madai ya mauaji, na wakahakikisha kwamba wameshuhudia paka visa vya watu kupotea katika kaunti ya Kisumu, na zaidi wakaitaka serikali kujitokeza kulivalia njuga swala hili ili kuondoa kiwewe miongoni mwa Wakenya, tetesi na vilevile wasiwasi, ili hali ya kawaida irejee. Tuko na mapya zaidi, ripoti ambayo inatufikia hivi sasa kutoka kaunti ya Lamu ambapo kuna ripotiwa kwamba watu 12 kutoka familia ya mwanasiasa wa ODM wanahofiwa kufariki huko Lamu baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama. Shughuli ya uokozi inaendelea hadi sasa huku watu watano wakithibitishwa kufariki. Kufikia sasa mwili mmoja umepokelewa kutoka majini. Miongoni mwa waliookolewa katika mkasa huo ni mwanasiasa huyo Shekue Kahale ambaye sasa amelazwa katika hospitali ya Amani. Ripoti zasema kuwa boti hilo lilikuwa likitoka kisiwa cha Faza kuelekea kisiwani Lamu. Na habari zaidi ambazo tunazipokea ni kwamba waliookolewa ama waliopatikana kama maiti ni wale watano, mmoja akiwa ni mwanamke, wawili wakiwa ni watoto, mmoja mwanaume na mmoja akiwa ni nahodha wa boti ile. Naam, tuelekee kaunti ya Kitui ambapo wakazi, naam, tutaichukua tena ile taarifa. Gavana mteule wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu hivi leo alifanya mkutano wa kuwashukuru wapiga kura kwa kumchagua. Ngilu alifanya mkutano huo katika uwanja wa shule ya sekondari ya Muslim mjini Kitui alikojumuika na viongozi wengine waliochaguliwa kwenye uchaguzi uliokamilika hivi majuzi.
Kazi ndio imeanza kwa kila mmoja wetu, na ofisi yao ya gavana ni ya public, na tuachane na ukubwa jameni, tufanyie wananchi kazi. Hakuna mtu atakaa chini. Hata mikutano tukiwa naye, tafadhali msilete mahema na msilete viti, tutafanya kazi tukisimama. Mambo ya poverty, umaskini, ni lazima tuseme hatutaki. Tutafanya kazi, tuko na ardhi sawasawa, tuko na pesa na tuko na watu wa kufanya kazi, na nataka kwa hivyo tufanye kazi. Ya nne ni tutasaidie kina mama wawe na pesa, wawe na nguvu ya kufanya kazi.
Na mtazamaji, mbali na sherehe hizo, shirika la Red Cross nchini limethibitisha kwamba watu 17 wamefariki kote nchini kufuatia vurugu zilizoshuhudiwa baada ya uchaguzi mkuu, visa 9 vikiripotiwa Nairobi na vingine 8 katika kaunti ya Kisumu. Hata hivyo, wameelezea kuwa utulivu umezidi kushuhudiwa huku wakionya dhidi ya habari za kupotosha kutoka kwa mitandao ya kijamii. Naam, kijana zikiendelea, naam, walionya kwamba habari hizo zisitishwe mara moja.
The bigger fallout was once the presidential results were announced here in Nairobi on Friday night. That's when we saw the first activities of serious violence in Kibera, in Mathare, in Kisumu, in Homa Bay, and in Migori. And I want to say, since then up to now, we as Kenya Red Cross have responded to 108 injuries. Of that 108, the breakdown is there, clear: 55 in Nairobi, 15 in Kisumu, 12 in Garissa, 3 in Homa Bay, 2 in Mombasa, 2 in Siaya, and 1 in Kakamega. And what are these injuries? These injuries are from, you have head injuries, you have gunshot wounds, you have fractures, soft tissue injuries. Last night, I think, was the height of what you may then call fake news in terms of the messages that were going round and the calls that the Red Cross was getting. I and my staff and our 24-hour call center here, asking us to go to Mathare and to Dandora to pick up people who are being slaughtered and being butchered and being killed. And I want to say the truth of the matter is, those who are issuing out those stories, when you question them, there's no evidence, and it wasn't true. So as a Kenyan, leave alone in my role as Secretary General of the Red Cross, I just want to urge my fellow countrymen and country citizens, let us be sincere to one another. Let us be careful with what we say, because it's not helping anybody.
Naam, mtazamaji, karibu sasa kwenye mahojiano yetu nikiwa niko na Bwana Suba Churchill wa Uraia ambaye amehusika sana katika kuandaa ile shughuli nzima ya Kura Yangu Sauti Yangu. Tuko naye hapa na kama nilivyokuarifu ni kwamba tutakuwa tunajadili haki na mipaka ya wewe kama shabiki kindakindaki wa siasa, wewe kama raia uliyepiga kura. Sasa hivi hatua yako ni ipi ya kufuata baada ya kupiga kura? Kuna wale walioshinda, wengine wakashindwa, lakini je, wewe raia pale nyumbani itakuwa shughuli yako ni ipi? Karibu sana Bwana Churchill kwenye Kivumbi 2017.
Asante sana. Asante sana.
Naam. Moja kwa moja tukianza katika shughuli zenu za kuhamasisha umma na shughuli nzima hizi, je, huwa mnawafunza kwamba jukumu lao linaanza wapi na kukomea wapi katika mchakato mzima huu?
Kwanza kabisa ningetaka kufafanua kwamba niko hapa sio kwa niaba ya uraia, lakini kwa niaba ya Kura Yangu Sauti Yangu, ambayo ni shirika ambayo inajumuisha mashirika tofauti tofauti kwa masuala ya uchaguzi.
Naam.
Baada ya hayo ningetaka kusema kwamba jukumu letu kama Kura Yangu Sauti Yangu imekuwa ni kuhamasisha Wakenya wajitokeze kupiga kura. Kwanza tulianzishwa kikundi hicho kilianzishwa mwaka uliopita, na tukaja pamoja tukatambua kwamba ili Wakenya wawe na sauti lazima watekeleze wajibu wao na haki yao ya kupiga kura kama inavyozingatiwa katika katiba, na lazima wajue kwamba ikiwa tu watajitokeza kupiga kura ndio watakuwa na sauti ya kuhakikisha kwamba wale ambao viongozi ambao watachaguliwa ni watu ambao watawajibika na kutekeleza ahadi ambazo watakuwa wanatoa wakati wa kutafuta kura. Kwa hivyo jukumu letu kama umoja wa mashirika ya kijamii imekuwa ni kuelimisha watu, kushirikiana na maafisi ambazo zinahusika na uchaguzi, mojawapo yakiwa IEBC wenyewe, Tume Huru wa Uchaguzi na Mipaka, zingine zikiwa ni idara ya mahakama. Tumekuwa tukisema kwamba kwa sababu mahakama inahusika katika utatuaji wa kesi ambazo zinatokea baada ya uchaguzi, kama sasa hivi vile uchaguzi umemalizika, utaona watu wagombeaji kadha wa kadha washaanza tayari kuwasilisha kesi na kupinga uteuzi wa kuchaguliwa kwa wenzao ambao wapinzani wao.
Washaanza tayari, tumeona kule Makadara.
Kwa hivyo mahakama inafaa, tulikuwa tunasema idara ya mahakama Lazima iwe tayari kila wakati kuhakikisha kwamba kesi hizo zimesuluhishwa kwa saa ile inayofaa na wale ambao wamepinga matokeo hayo wameridhika na uamuzi wa mahakama.
Na Bwana Sebo, mashirika mengine ni yapi ambayo mnashirikiana pengine? Manake najua kidole kimoja saa zingine waweza jaribu kumvunja chawa, yeye anatembea tu,
Kura Yangu Sauti Yangu inajumuisha shirika kama Civil Society Reference Group ambapo mimi ndio mwenyekiti. Kuna ile shirika ambayo naambiwa kwa sasa hivi dakika chache iliyopita imeondolewa katika orodha ya mashirika ama imekuwa deregistered, KHRC, lakini tumezoea kusikia KHRC imekuwa deregistered, lakini
mara yarudi.
mara tumesikia tu dakika chache iliyopita kama anavyozoea kufanya Fazul Mohamed wa NGO Board, nasikia ame deregister KHRC, lakini ya sasa ni mazoea.
Uzuri kuna shirika lingine la haki za kibinadamu bado.
Kuna mashirika ICJ, International Commission of Jurists, kuna Law Society of Kenya, kuna African Center for Open Governance, AfriCOG. Tuko mashirika mengi, CRECO, Center for Constitution Reform and Education Consortium.
Naam.
So tuko mashirika mingi.
Bwana Churchill, baada ya hawa raia mmewahamasisha, wamepiga kura, baadaye wafanyeje?
Ndio.
Tuseme mimi nimempigia kura kiongozi wangu niliyemtaka sana, lakini ameangushwa, nichukue hatua gani?
Ndio.
Ni muache sasa hayo mengine ni yake, ama nitashikana naye mpaka kiwango gani?
Tutashika, unajua kwa sababu sisi ni mashirika ya kijamii na jamii unajua building block ya jamii ni mwananchi. Mashirika ya kijamii ni mashirika ambayo yanaleta wananchi wenyewe pamoja, kwa sababu kama inavyosema katika kifungo cha kwanza katika katiba letu ni kwamba mamlaka makuu yamo mkononi mwa raia. Kwa hivyo wananchi wanapojiunga pamoja kutekeleza wajibu wao, kwanza ya kupiga kura, na ya pili ni kuhakikisha kwamba hiyo kura imepigwa kwa njia ya wazi, ya ukweli, ili tupate maridhiano ambayo yatatokea baada ya hiyo chaguzi kupigwa. Kwa hivyo tunavyosema kama mashirika ni kwamba ni jukumu la mwananchi sio tu kupiga kura, lakini kufuatilia. Na ndio sababu tumekuwa na observers katika sehemu tofauti tofauti za nchi. Tumekuwa na observers ambao wametuletea ripoti, wako na hizo form ambazo baadhi ya hizo form ambao zinazungumziwa kwa wakati huu kama form 34A na B, form 35 ya National Assembly. Unajua watu wanazungumzia 34 na 30, 34A and B, wanasahau kwamba kuna fomu zingine, kuna 35, kuna 36, kuna 37 ya governor, kuna 38 ya senator, kuna 39 ya women representative.
Hawajui kuna 35. Ehe.
Hizi fomu zote tumewafundisha kwa uwezo wetu, tuliweza kufikia wale ambao tulifikia, na tukawaambia kwamba kila nyadhifa ambayo inagombaniwa katika uchaguzi iko na fomu yake tofauti ambayo inatumika kujumuisha kura zote ambazo kila mgombeaji amepata kuanzia kituo cha kupigia kura hadi kituo cha kitaifa cha kujumuisha kura zote za urais na wengineo.
Raia anafaa kujua hizo fomu zote. Naam. Naam. Bwana Churchill, tunazungumzia raia ambao mmewafunza, lakini kuna kama swali lilivyokuuliza, kuna wanasiasa, viongozi wengine wako na ushawishi mkubwa sana, na mara nyingi sana huwa wanapenda kutembea na wafuasi wao.
Ndio. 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 Ndio.
Je, mnawafundisha kwamba hawa wafuasi kuna kiwango fulani wanafaa kukomea pale, ama kwa maoni yako hapa katika runinga hii unaweza kuwafunza vipi wakwende mpaka kiwango gani? Naam.
Wananchi wana haki ya kwanza kabisa baada ya kupiga kura kufuatilia kwamba kura ile wamepiga imehesabiwa kwa ule ambaye amepigiwa. Kwa sababu jukumu letu kama wananchi na katiba inazingatia kwamba uchaguzi wowote lazima iwe huru na wa haki.
Naam.
Kwa hivyo ni jukumu la mwananchi kufuatilia ile kura. Je, ile kura alipiga imefuatiliwa mpaka katika kiwango cha juu kabisa na imehesabiwa kwa ule ambaye nilimpigia.
Naam.
La pili ni kwamba kwa sasa hivi, kwa sababu kuna jambo ambalo limetokea kwamba wananchi wanafanya maandamano wakiteta kwamba huenda kura zile ambazo walipiga haikuhesabiwa wale ambao walipigia. Kwanza tungetaka kusema hivi,
Naam.
ni haki ya kila mwananchi kufanya maandamano, aidha kwa kufurahia ama kwa kuteta kwamba uchaguzi ule haijafanyika kwa njia mzuri.
Kweli?
Kile nimeona tangu matangazo ya kura ya urais kufanyika ni kwamba wale ambao walijitokeza kusherekea matokeo hayo, imechukuliwa kwamba kitendo chao kilikuwa ni halali. Wale ambao wamejitokeza kupinga, imechukuliwa kwamba ati kitendo chao ni haramu.
Ni haramu.
Je, kisheria msingi wa kuamua kwamba wale ambao wajitokeza wakasherekea hadi usiku hadi kucha, hata wengine wakafa, unakumbuka wale watano waliogongwa na Naivasha, mwingine kule Nyeri walianguka wakatoka kwa gari.
Waliogongwa pale Naivasha wakisherekea.
Nani alisema kwamba yao ilikuwa ni halali na wale wanaopinga yao sio ni haramu?
Shikilia hapo hapo Bwana Churchill, tunaungana na Tobias Chanji kutoka eneo la Kwale, kaunti ya Kwale kule. Viongozi jana walitangaza kwamba wataunganisha upinzani na serikali. Je, mchakato huo mzima unatupeleka wapi Chanji? Hebu tupashe moja kwa moja kwa njia ya simu.
Naam, Lofty, ni kweli kuwa kuna viongozi wa kaunti ya Kwale ambao wamesema kuwa watafanya kazi kwa pamoja kutozingatia misingi ya kisiasa, kwa kuwa gavana wa eneo hili kaunti ya Kwale amechaguliwa kwa chama cha Jubilee na kuna baadhi ya viti vikuu vya ubunge na useneta na uwakilishi wa kike ambavyo vimeendea muungano wa NASA na zaidi katika chama cha ODM. Awali pia tumezungumza na mwakilishi wa kike wa kaunti hii Zulekha Hassan ambaye amesema kwa kuwa sasa amechaguliwa, ni wakati mwafaka ambao ataanza kazi yake na kuwa hatozingatia msingi wowote wa kichama katika kufanya shughuli yake, lakini ila ameomba viongozi wote kuanzia rais mpaka wawakilishi wa wadi kuwa waweze kutumia zile fedha ambazo wamepewa na serikali bila ya kupunja pesa zozote ambazo zinafaa ziende kwa maendeleo au kuwasaidia wananchi. Kwa sasa siku ya leo pia gavana ameweza kutembelea maeneo mengine, kwa mfano maeneo ya Mwavumbo, Mavivirini, akiendelea kuelezea wananchi kuwa ilikuwa ni siasa tu na uchaguzi uliofanywa umekamilika, hivyo watu waweze kufanya maendeleo na kufanya kazi kwa pamoja. Wakati huo huo pia amesema wale ambao hawajaridhika labda na matokeo ambayo yametangazwa hivi majuzi haswa ya urais kuwa kuna sekta muhimu mbadala ambazo ama njia mbadala ambazo wanaweza tumia labda kuwasilisha hoja zao. Lofty.
Chanji, kabla nikuachilie, je, haya ni matamshi ya viongozi, hisia za raia ni zipi? Wako tayari kweli kuunganishwa ama wa upinzani atasalia upinzani, wa serikali azidi kuwa kwenye serikali? Wananchi, Chanji.
Hisia za wananchi bado wengi bado wanategea, sababu wengi ambao tumezungumza nao, izingatiwe kuwa kiongozi wa NASA Raila Odinga ameweza kupata kura 75% kutoka kaunti hii ya Kwale. Hivyo watu wengi bado wana imani na kiongozi huyo, na wengi wametaka, wanadadisi tu wanataka kujua labda kutoka sasa na vile ametangaza ripoti ambayo amesema kesho kuwa atapeana. Wengi wangali wanangojea wakisubiri, wakitaka kujua labda ni nini ambacho watakachozungumzia zaidi, lakini wengi kwa mfano kuanzia jana wengi wamerudi shughuli zao za kawaida na wengi wamesema kuwa wako tayari kufanya kazi zao.
Asante sana Tobias Chanji kutoka kaunti ya Kwale. Nasema asante sana. Bila shaka ni taarifa ambazo tutakuwa tunazifuatilia zaidi kuangalia iwapo Jubilee itafunika kufunika yale maeneo pinzani ama itakuwa namna gani. Niruhusu mtazamaji nichukue pumziko kidogo, lakini tukirudi atakuwa anajiunga nasi Ismail Nyaribo, mwanaharakati huyu vile vile mchanganuzi na pia mwanasheria wakili. Usiondoke, Kivumbi 2017 cha pumzika kidogo tu.